Ninaelewa maneno ya pande hii sana, kwa sababu wakati nimekuwa kwa serikali tumekuwa tukishughulikia maneno ya usalama pande hii ya Kuria. Hakuna shida kati ya Wamasai na Wakuria. Shida ya shamba iko pande ile ingine ya Kipsigis, na Kipsigis hawana shida, ni kufukuzwa, wanafukuzwa kutoka pande ile. Ndio ningependa kumkosoa yule ndugu yangu mrefu ambaye alisema eti tukichukua serikali wale Wakalenjin wako huko. Hata Wakalenjin ni Wakenya na wale wako huko wanaumia vile tunaumia. Mimi siwezi kukubali and I don't support kujigawa kwa mambo ya makabila, kusema kabila hii ndio itafaidika kuliko kabila hii. It's bad management which we should all get out of. Tutatafuta njia ya kupanga nchi yetu sisi wote, yeah. Ama namna gani wananchi? Ili mwananchi awe Mkalenjin, awe Mkuria, awe Maasai, awe Mkisii, sisi wote tukae kwa nchi vile Mungu alituweka kwa nchi. Kwa hivyo ndugu yangu mrefu, hatutafuti kura ili tuende kutoa watu, tunaenda kutoa Wakalenjin. Sisi tunatafuta kura kwa sababu tunatafuta nafasi ya kutumikia nchi yetu na kujiunga na wale wengine wote pamoja. Tuhakikishe kwamba tumepigana na ufisadi, tumepigana na shida. Mambo kama haya ambayo yanafanyika hapa ya mashamba pande hii, ninawahakikisha na mnanijua. I don't normally tolerate this nonsense. Na mnanijua. Hii kitu hii nonsense hii, we'll cancel all these allocations. Wakwende kabisa. Mimi ni mashamba ya watu. Yeah, tutarudisha mashamba ya watu. There is nobody who has a right to encroach on another, kufanya eti Wakuria wawe slaves in their own country. Na ile maneno vile senator amesema hapa ni kweli. Wakati tulikuwa kwa serikali tulifanya mapping the whole country. Mapping ya kuonyesha minerals, hapa kuna gold, hapa kuna rare earth, hapa kuna huu. Ninataka kuuliza serikali kama Mheshimiwa Rais na wale wakubwa wake wa serikali ni watu ambao kweli ni wa ukweli na wanaamini wa Kenya, wachapishe ile ripoti, waiweke ijulikane kila mtu. Kama hawataki wananchi waone, waonyeshe at least wajumbe wa bunge na governors. Kila gavana ajue ni madini gani iko kwa kaunti yake, kwa sababu ukija kuchukua gold hapa ama unataka kuchukua rare minerals ama whatever it is you are taking here from Kuria, ni vizuri Wakuria wafaidike, sababu hiyo madini ni ya Wakuria, ni Mungu aliwaweka hapa. Huwezi kuwa eti wewe unajificha usiku, unaenda huko Ulaya, unapeleka watoto wako huko, wanaenda kuregister company huko na majina ya wakora, mnakuja kujipea licenses here. Na mimi nataka kuambia wale makampuni ya nje who are getting these secret concessions that do not respect the law. I can almost swear to you, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata serikali, we will cancel each of those licenses. Hakuna.
Sikia huyu jamaa anaongea ati unajua tumepata affordable housing. Affordable housing, vile naongea hivi na mimi nafanya kazi kwa Senate, ina deni ya serikali ya Kenya imefika 1.2 trillion. Mlifika hiyo deni namna gani jameni? Hiyo ndio deni ambayo nyinyi Wakuria mtalipa. Kwa hiyo hizo manyumba hawa jamaa wanaongelea, wao ndio masupplier, wanajilipa kwa mawe, wanajilipa kwa chuma, wanajilipa kwa nini? Kwa simiti. Wanasema wanajenga markets, zile markets ni tenda zao wanapeana. Anasema enda mjenge market Kuria 150 million. Ukiangalia market ni ya 32 million, wamebeba nini? 100 million. Kwa hivyo wale vijana mmetumwa kuzungumza maneno ya bunge wenu, hatuna vita na wao, lakini waambie serikali ya William Ruto ni serikali kwanza wanaua vijana. Namba 2, wamechukua deni la Kenya lilikuwa trilioni 6 wakati Mheshimiwa Uhuru ametoka. Kwa miaka miwili tatu, deni la Kenya limefika trilioni ngapi? 12. Ndio sababu hakuna pesa ambazo watoto maskini zinapelekwa kwa shule, hakuna capitation. Ndio sababu Linda Mama imeisha. Ndio sababu wanaleta Ebola, kwa sababu lazima watoe pesa kwa wazungu. Sasa kama nilikuwa mwalimu ambaye napiga hesabu ya kutiki vile serikali inafanya, ndio hiyo serikali irudishwe ama ifanye kazi. Wale vijana walikuwa hapa, nenda muambie hivi, ukiangalia kwa kimaendeleo, Ukiangalia kwa madeni 100%, ukiangalia kwa walimu 100%, wanafanya nini? Hakuna pesa ya capitation. Mkuria, mtoto Mkuria ambaye amesoma kwa umaskini akabebwa na basari, amefika chuo kikuu akisoma, alafu anamaliza ualimu, barua ya kumpa nafasi siku hizi lazima utoe pesa ndio mtoto wako aende chuo, aende kufanya kazi. Ukitaka mtoto wa Mkuria aandikwe kazi ya jeshi, lazima utoe shilingi 300,000 mpaka 400,000 ndio huyo mtoto apate nini? Kazi ya uaskari. Tumeelewana? Kwa hivyo ile serikali ambayo Mheshimiwa Matiang'i, ambayo Gachagua, ambayo Kalonzo Musyoka, ambayo Sifuna na Babu na Linda Mwananchi tunataka ni kubadilisha mienendo na mipango vile Wakenya wanaibiwa, na alafu tunawacha kwa umaskini, tukiwaambia lazima tupewe two term. Waambie William Ruto is going home, is going home, is going home. Mungu awabariki.